Wangu ni ya kwamba baraka za Mungu kwako wewe mwanadamu zinakupata kwa njia gani? Irathimo cia Ngai uciĩgwatagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Bwana asifiwe. Maana Mungu alikuwa ananifundisha ya kwamba ni lazima watu wajue kweli, nayo kweli iwaweke huru. Na mara nyingi tusipojua kweli tunakosa mwelekeo wa Mungu na tunakosa neema ya Mungu juu ya maisha yetu. Kwa hivyo ningependa tu unipe muda wako, maana kuna mambo kadha wa kadha tutatafuta katika Biblia ama katika maandiko. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati nilikuwa napewa diploma ya masomo, niliambiwa kitu kitakachokusaidia ni kujua maandiko. Amen. Maana maandiko yana nguvu zake. Maandiko yana neema yake. Maandiko yana baraka zake. Bwana asifiwe. Unaona hii kuabudu tunaabudu, hii inatupaga baraka za ajabu. Na Mungu akiwa mbinguni anafurahi kwa sababu ya kuabudu kwetu. Na unapata baraka za kuabudu. Haleluya. Baraka hizo za kuabudu ni kukuongezea, zinakuongezea maisha. Amen. Na zinakufanya, haleluya, uwe karibu na Mungu, kwa sababu kama kuna vitu vitaisha, vitu vyote vitaisha. Amen. Kuhubiri kutakwisha, kufanya kitu chochote kwa ajili ya nyumba ya Mungu kitakwisha, kujenga kanisa kutakwisha, lakini nyimbo, amen, hazitakwisha. Maana Biblia inasema tutauimba wimbo mpya mbinguni wa Musa na mwanakondoo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile kitu nataka tuone ya kwamba baraka hizi za Mungu, kwa sababu ni ahadi yetu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema baraka hizo umepewa ili ujifunze uzijue, nazo zikuhifadhi na zikuinue. Bwana asifiwe. Sasa katika baraka hizi kuna mambo mengi yanaweza kufanya baraka isifanye nini? Zinje. Kwanza, njia ya kwanza ni kumwabudu Bwana. Njia ya pili ni maombi katika nini? Katika imani. Njia ya tatu ni uaminifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Njia ya nne ni kutenda. Ingawaje kuna mambo mengi, hayo ndiyo kichwa cha mambo yote. Bwana apewe sifa. Tunahitaji kuwa na baraka za Mungu ndani ya nyumba yetu, ndani ya mifuko yetu, ndani ya barabara zote, ndani ya kila mahali tunakaa. Watu wanaenjoy ile baraka ambao Mungu amefanya nini? Amekupa. Bwana asifiwe. Tukitazama Yakobo, Bwana apewe sifa. Yakobo wakati walikuwa na mjomba wake, yeye alikuwa akifanya kila kitu, kondoo zinabadilika zinakuwa nyingi. Bwana asifiwe. Mpaka Bwana apewe sifa. Mpaka hata mjomba wake akaanza kuwa na wivu juu yake. Ni kwa sababu huyu mtu wa Mungu amebarikiwa toka kiini, amen, cha baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Baraka za Mungu zinapokuwa na mwanadamu, huyo mwanadamu ni tofauti sana na watu. Amen. Maana zinakubadilisha. Haleluya. Baraka za Mungu zikiingia kwako, kwanza kabisa ziingie ndani yako, unakuwa mtu msafi nje na ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ili baraka za Mungu zitimilike na zionekane ziko pamoja na wewe, lazima uko msafi. Amen. Bwana apewe sifa. Kwa nini Mungu analeta baraka uwe msafi? Kwa sababu mara nyingi uko katikati ya watu, na ni watu unataka uwafundishe, ni watu wanataka wakuone, ni watu wanataka waone hizo baraka ziko aina gani. Amen. Hebu uliza mwenzako kama umebarikiwa. Kama umebarikiwa ndio, ni lazima uwe tofauti. Na si kanisani tu, hata nyumbani kule unakokaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nasema hata kama nina shamba naweza ingia shamba na suti nilime, ili mtu anayepita anasema na yule ni nani mjinga analima na suti. Amen. Lakini kwa sababu ninataka kuwa msafi kila dakika. Amen.
Baraka za Mungu zikiingia ndani yako, kuna uwepo wa Mungu unaopelekana na wewe. Baraka za Mungu zikiingia ndani yako, haleluya, kuna himizo fulani linakuwa ndani yako, linakusukumia kuelewa Mungu ni nani. Eni, Bwana asifiwe. Uiguage na kuu thĩinĩ kũrĩ kĩũndũ kĩrakwĩra Ngai ũrĩa ahana, yani uko ndani. Bwana asifiwe. Unasikia kuna kitu kinakusukuma vile Mungu alivyo, na kwa sababu ni ahadi ya Mungu na si ya mwanadamu, sisi tutembee katika baraka za Mungu. Amen. Biblia inasema tunafaa tuzidai. Usietia, inafaa tuzidai. Na kama hautajua kuitisha baraka zako, wewe utaishi kuona kana kwamba Mungu hakupendi. Bwana asifiwe. Hata sisi wahubiri tukiongea hapa utakuwa unaona ni kama tunakupiga, lakini sio kukupiga. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kuna maneno yanapewa wale wana baraka na kuna maneno inapewa wale hawana baraka. Kuna maneno yanapewa watakatifu na kuna maneno yanapatiwa wenye dhambi. Kwa hivyo haya maneno yanapokuja namna hiyo, Bwana asifiwe. Mhubiri anapoanza kukemea dhambi, wewe unaweza kumchukia kwa sababu kile kilicho ndani yako ni dhambi. Bwana asifiwe. Mhubiri akianza kukuhubiria habari ya utakatifu, utaanza kusikia ukichangamka, maana ndani yako kuna utakatifu. Kwa hivyo baraka za Mungu, haleluya, zinafaa ziende pamoja nasi. Na nitasoma vitabu kadha wa kadha ili tuone kama hizo baraka za Mungu watu wanazipata namna gani, Mungu alisema tutazipata namna gani, tutazipokea namna gani. Na tutaanza na kitabu, haleluya, cha Petro wa kwanza 1:4. Amen. Bwana asifiwe.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:4. Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Bwana asifiwe. Wakati Mungu anataka uingie kwenye baraka zake, Bwana asifiwe, kwa anakufanya kwanza ni mrithi wa ufalme wake. Na ukiwekwa kuwa mrithi wa ufalme wa Mungu, hauna chochote cha kuharibika katika maisha yako, wala hauna uchafu wa aina yoyote. Kwa hivyo ili tupate baraka za Mungu, lazima kwanza tufanywe warithi pamoja na nani? Na Kristo Yesu. Na tuwe na mambo yasiyoweza kuharibika, yasiyo na uchafu, usionyauka, uchafu usionyauka. Yani kunyauka ni kufanya nini? Unaona ukipanda kama yale maharage unaona pale na mahindi pale nje, inaonekana iko na nini? Iko na kitu kama inaitwa nini? Kikuyu inasema lili, si ndivyo? Kwa Kiswahili inasema nini? Utukufu fulani. Na katika huo utukufu, jua ikiingia sana ndani ya hiyo mahindi na kuwe hakuna rutuba wala mvua, hiyo mahindi inaanza kunyayuka. Hiyo ndio maana ya kunyayuka. Mungu amewapa urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa. Amen. Mbinguni kwa ajili yenu. Bwana asifiwe. Kwa ajili yetu Bwana ameamua kutupa urithi usionyauka, usio na uchafu. Bwana asifiwe. Kwa ajili yetu ili tuweze kufurahi mbinguni. Sisi nasi tukiwa hapa duniani tunatakiwa tuuamini huo urithi na tuingie kabisa, maana Biblia inasema ole wenu asiweko hata mmoja atakayekosa katika urithi ule. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Nanyi mnalindwa kwa sababu ya huo urithi ulioko ndani yenu. Bwana anawalinda na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Bwana anatutetea, Bwana anatutazama hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Bwana asifiwe. Umesumbuka, umetabika, lakini we bado ni mrithi. Jina lako limeharibika, lakini we bado ni nini? Ni mrithi. Watu wamekuona kama hakuna mahali unaenda, lakini we bado ni mrithi. Yesu atakaporudi, haleluya, ijapokuwa ulikuwa unaonekana hauna maana, na kwa sababu amekuridhia huo urithi, na kwa sababu umefunuliwa tayari kwa ajili yako, utakuwa na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Tutafute hiyo baraka za Bwana zinazotuongoza katika maandiko ya Mungu, zinatuongoza katika njia za neema ya Mungu, na hatutashindwa. Amen. Bwana asifiwe. Hatutashindwa. Amen. Jana tulikuwa huko Mawanga, na wakati tulikuwa tunahubiriwa tulikuwa tunaambiwa ya kwamba kuna neema. Amen. Kuna neema kwa wale watamngoja Mungu, hata kukiharibika namna gani, bado hawa ni warithi. Bwana asifiwe. Niwaambie, hata kama mitume waliumia na wakateswa, na wengine wakachunwa ngozi, wengine wakachomwa na mikuki, na wengine wakafanywa mabaya ya kila aina, lakini hata kama ilikuwa namna hiyo, bado ni warithi pamoja na Kristo. Bwana asifiwe. Na sisi tunangojewa ili tuweze kurithi pamoja na yeye baraka za Mungu za hapa duniani na huko mbinguni. Amen. Sasa nataka tutafute, kwa sababu tumekuwa warithi na tumebarikiwa na tumeinuliwa. Haleluya. Tutazipata hizi baraka kwa njia gani? Amen. Nataka nisomewe kitabu kimoja kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Ndio nitaanza nayo habari ya urithi. Kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Ni kitabu cha 5 katika Agano la Kale. Aya yake ni 28, tunaanzia hapo moja tu, na tutasoma tu mistari kidogo tuone ni nini Mungu anataka. Anataka tukae namna gani? Anataka tufanye namna gani ili tusipate zile baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Maisha yale unaishi unalia ya kwamba hata nimetoa sadaka, Bwana asifiwe, nimetoa fungu la 10 na hudhuriaga kanisani, haleluya, lakini bado sijabarikiwa. Lakini tunataka tujue kwa nini hatubarikiwi, ili kama utageuza mwenendo wako, kama utageuza mambo yako, Bwana asifiwe, utapata zile baraka ambazo zimeamuliwa. Kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati kimenifundisha mambo mengi toka ujana wangu, na inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Hiyo ni jambo moja. Utakapo nini? Hiyo ni jambo moja. Utakaposikia sauti ya nani? Maana watu wengi hawasikii sauti ya Mungu. Wanawaangalia wanadamu, wanaangalia pasta, wanaangalia kanisa lingine linafanya nini, wanaangalia ni kitu gani kinaelekea kule. Je, huyu mtu anakula ama hakuli? Lakini Biblia imesema hivi, itakuwa utakapo sikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Jambo la pili ni bidii, kusikia sauti ya Bwana kwa bidii. Hata kama dada uko pale nyuma usikii vizuri, unasogea mbele kwa sababu unataka kusikia vizuri. Haleluya! Una haja, una hamu ya kusikia vizuri. Bwana asifiwe. Mwimbaji aliimba akasema watakatifu wengine watatupwa kwa shetani. Kwa sababu ya nini? Nani anajua hicho kifungo?
Wagaikio kwa ngoma sijui. Mama Mary hujui. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũke humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kũrĩ ciana. Kuna watoto wa ufalme, endelea kuimba. Watatupwa kwa shetani. Tabu na mashaka huko ndiko zitakutana, tabu na kilio. Bwana asifiwe. Kwa nini mtakatifu utupwe kwa shetani? Kwa sababu umeishi ndani ya nyumba ya Mungu, husikilizi maneno yakakubadilisha. Maana maneno ya Mungu ni tajiri, ni utajiri, imezidi ama imeshinda dhahabu na fedha. Neno. Amen. Neno moja la Mungu ndio linakomboa watu, wanabadilika mpaka watu wanashindwa huyu ni wa aina gani. Neno moja la Mungu ndio linafanya wahubiri, unasikia anatoka ng'ambo, anakuja kuhubiri hapa, unajitayarisha mapema uende ili ukapate kumsikiliza. Ni neno, maana amebeba baraka za nani? Za Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wimbo tumeuimba hapa sasa hivi. Haleluya. Na kila mmoja nilikuwa naona anachangamka. Hujachangamka kwa sababu yako, ni kwa sababu ya baraka zilizoko katika huo wimbo. Amen. Na mimi kwanza, mimi zinanifanya nikumbuke mzee nilimpenda sana, anaitwa Gabriel. Nikiimba tu huo wimbo namkumbuka. Ni kwa sababu huyo mzee alikuwa anaimba kabisa huo wimbo, baraka za huo wimbo. Na mimi niko na tabia, ukiona ninaupenda wimbo, una kitu unanigusa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizo baraka zako umepewa na Mungu baada ya kusikiliza neno la Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe. Na ukatunza hayo maagizo ambayo umeagizwa na neno. Amen. Yote kama alivyokuagiza siku ya leo. Amen. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Haleluya. Juu ya nini? Ya mataifa yote. Maana wewe umekuwa mtu wa karibu na yeye. Umebeba baraka zake. Uko karibu na yeye. Kwa hivyo hizi baraka zinapokuwa ndani yako, maana zinaletwa na lile neno. Lile neno unalitii, lile neno unalisikia na unalishika na unalitunza. Amen. Litafanya uinuliwe na Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Mungu aliinua msichana mmoja mdogo hapa Kenya na akaanza kuhubiri, akawa famous sana kwa sababu ya ile, lakini baadaye akarudi akasahau kile ambacho Bwana aliweka ndani yake. Na Bwana si kwamba hawezi kukitoa, atakitoa na uachwe wewe ni wewe. Si unasikia? Utatolewa na uachwe wewe ni wewe. Lakini ukifika katikati ya watu utakuwa unawaambia, ni Bwana ndani yangu, lakini si Bwana. Mtu muuaji hawezi badilishwa, abadilishwe ndani yake, asimame na ni muuaji, asimame aseme si mimi ninaoishi, ni Kristo ndani yangu, kwa sababu ya baraka zilizoingia ndani yake. Ameona mambo yamebadilishwa. Ameona mambo yamebadilishwa. Dada na ndugu yangu, siku ya leo kubali baraka za Bwana ziingie ndani yako, maana zinaleta mabadiliko makubwa hapa ulipo na kule unakoishi na kila mahali unapopita. Kila mtu baraka hizo, maana zina upako wake. Wanasema huyu ni mtu wa kipekee. Amen. Nilienda mahali pengine, mvua ilikuwa inanyesha, na mimi sikufikiria naweza julikana. Nikakaribishwa vizuri, nikaambia wewe usisimame hapo, kalia kiti. Nikapatiwa kakiti pale.
Alafu swali lile kubwa nikaulizwa, unakunywa soda gani? Nikasema ye. Ama wewe huwezi jali. Yeah? Sasa huwezi jali. Unapita huko mtu unakaribishwa, unapewa kiti na unaulizwa ni soda gani unaokunywaga. Unafikiri ni vile umevaa vizuri ama ni vile uko mnene? Ni kile ulichokibeba kinagusa mioyo ya watu. Bwana asifiwe. Na hali unapata kibali kwa Bwana, maana amesema atakutukuza. Bwana asifiwe. Atakutukuza katika dunia yote. Biblia inasema hivi katika kifungu cha pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hizi baraka zitakujilia. Hii hakuna mtu anaweza kukuzuia. Awe nani ama nani, mfalme ama nani, hakuna mtu anaweza kuzuia. Na baraka za Mungu zinapoingia ndani yako, mabadiliko makubwa yanaonekana. Unaona hata rais wetu alipoanza kutaka kura, aliingia makanisani na akashikanishwa na zile baraka, akashikanishwa na zile baraka, akachaguliwa na kura nyingi sana. Baraka zina msongo. Bwana asifiwe. Na baraka zile zinavyosonga ndivyo Mungu naye anazidi kukubariki. Dada zangu, acha neema ya Bwana na neno la Bwana lipate kibali ndani yako, lipate maisha ndani yako. Usibadilishane na mtu yoyote. Kuna mjinga mmoja alibadilisha baraka zake na chakula ya ndengu. Bwana asifiwe. Usikubali kubadilisha utukufu wa Mungu na kitu kingine. Ndiyo maana unakuta umetoka kanisa lingine na umekuja hapa, wachana na vile ulijua kanisa lile lingine, anza kujifundisha yale yanatakikana hapa, maana yaweza kukupa baraka za ajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku moja nikaingia Full Gospel pale juu. Nilipoingia mimi nikakaa pale nyuma. Haleluya. Nikaona wamama walikuja wakasema hapana, nilikuwa kijana hata sijaoa, wakaniambia kuja pale mbele. Nikaja pale mbele. Shida walikuwa na kidarama kikubwa. Kilikuwa kinapigwa tu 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 tu. Sasa lakini mimi nikaona sasa ile mambo wanafanya pale mbele inaumiza moyo wangu, maana kuna kitu nimebeba. Nikachukua kile kidarama nilikuweka, hata ikawaje kiliniumiza, lakini nilipikipiga. Hey. Kumbe wamama walikuwa wanakosa mtu wa kuwapa nafasi. Kumbe wazee walikuwa wanakosa mtu wa kuwapa baraka. Sasa wakati nilianza kuimba, unaona wazee wote hata wale hawatokagi chini wanaanza kufanya namna hii. Tulipomaliza kuimba wakaniambia, wewe ni wa wapi? Bwana asifiwe. Na kwa sababu bishop yule ambaye nilikuwa na yeye alikuwa ametoka Full Gospel, walikuwa wanamuelewa, nikawaambia mimi ni wa Voice of Gospel. Wakawa wengi wananishauri tuendage huko. Niendage wapi? Lakini mimi kuna kile niko nacho cha mahali fulani. Bwana asifiwe. Nataka ubebe baraka za CFF Ronda na umwambie Bwana, ni wewe ulisema nitabarikiwa, na ili Bwana atakapokupa zile baraka hakuna kizuizi. Mwambie mwenzako hakuna kizuizi. Hakuna kizuizi. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona hata watoto wetu hata saa hii bado tuna sifa. Bwana asifiwe. Watu wanasema nitakuja kuona hao watoto tena. Waliimba wakanipendeza, hata ninaweza komboa gari niwapeleke Nairobi kwa Archbishop waende wamdanzie. Ni kwa sababu kila walichotoa walitoa kwa mioyo yao, na ni kile walichobeba. Unapotoa kile kilicho ndani yako, baraka za Mungu zinaandamana na wewe. Hey. Na mmoja alipobarikiwa namna hivyo alisema, ngotora jambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, nitadumu nikimudhihaki na kumkana na kumkemea huyu shetani mpaka siku ile nitafanya nini?
Nitakufa. Bwana asifiwe. Usikubali shetani akusogelee, hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako, hata kama ni mtoto wako, hata kama ni bwana yako ama bibi yako. Kataa shetani, useme mimi sina uhusiano na wewe, ili udumishe baraka za nani? Bwana asifiwe. Amen. Moyo wako ni hazina ya Mungu. Moyo wako ni baraka za Mungu. Moyo wako unampendeza Mungu. Kama kuna dhahabu Mungu anayo ni wewe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako wewe ni dhahabu ya Bwana. Wewe ni kitu bora cha Mungu. Kama kuna kitu Mungu anajivunia ni wewe. Ni wewe. Na baada ya kusikia maagizo ya Mungu yote na kuinue hapa duniani, basi anasema anaachilia baraka hizi zikujilie na kukupata usikiapo hiyo sauti ya Bwana Mungu wako. Jambo la tatu ni kusikia baraka za Bwana ziweze kufanya nini? Kukujilia. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio tunatafuta sana wakati huu tulio nao. Okay. Ya tatu inasema hivi, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utabarikiwa mjini. Kwa hivyo huu mji wa Nakuru una baraka zako. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako huu mji wa Nakuru una baraka zako. Bwana asifiwe. Na kama uko mashambani, basi baraka zako ziko huko. Hakuna mahali huwezi barikiwa. Ni wewe tu hujajua njia za kupokea ile baraka. Na unabarikiwa mahali popote kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Ikiwa mjini hapa, ati wapi? Nitabarikiwa. Nitamwambia Bwana, sasa baraka zangu za mjini. Mwambie mwenzako, omba Mungu. Baraka zangu za mjini sasa zishuke katika jina la Yesu. Zishuke katika jina la Yesu. Zishuke katika jina la Yesu. Pokea baraka za mjini. Bwana akubariki na akuinue, na tusonge mbele kwa sababu ya neema ya Bwana. Usijali, siku hazifanani. Hata Biblia inasema kila jambo lina nyakati zake. Amen. Ni wakati wako sasa wa baraka. Bwana asifiwe. Niwaambie, nimesoma neno la Mungu limenishangaza sana. Kumbe saa 3 ni saa ya Mungu. Hiyo ndio ilinishangaza. Saa ngapi? Na mimi nikiwa tu nasoma hilo neno, nilikuwa kwa ofisi huko nikasema, ala, kumbe ndio Mungu ulinipa saa 3 watu wakujale kuomba. Saa 3 ni saa ya nani? Na wewe unapoikosa, Bwana asifiwe, na ikuondokee, Mungu anakosa kukuona. Bwana asifiwe. Mungu anakosa kufanya nini? Saa za Mungu si kama zetu. Naweza kukwambia kuja saa 3 na wewe kujage saa 5. Bwana asifiwe. Na si kupenda kwako. Haleluya. Pengine fikira zako na mawazo yako inataka, lakini mwili, hebu mwambie mwenzako mwili unakataa. Mambo haya hawezi kufurahisha wengi. Hata nikiongea hivi utakuta wengine sasa ndio wanasinzia. Bwana asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba kama hautapelekana na baraka za Mungu, Bwana asifiwe. Kama hautapelekana na baraka za Mungu, Bwana asifiwe, utaishi kwa kulalamika mpaka milele. Bwana asifiwe. Amen. Kitu kingine ni ya nne, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Hizi ni baraka zinaachiliwa. Zinaachiliwa na Bwana. Zinaachiliwa na Bwana jamani, ya kwamba utabarikiwa. Bwana asifiwe.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo yako. Dada, ukianza kazi ya kuku inadherema ama inapanuka. Bwana asifiwe. Ukianza kazi ya mboga inapanuka. Bwana asifiwe. Ukianza kazi ya kuuza makaa, haleluya. Ukianza kazi ya kuhubiri, kila kitu kitakuwa kinapanuka. Bora umekuwa na sauti ya Mungu. Tunakubaliana? Haleluya. Bwana asifiwe. Ninyanyulie mkono hivi. Pokea baraka hizo katika jina la Yesu. Nataka tusome Wagalatia 3:6. Nimewambia ninasonga kusonga mimi kwa sababu nina vitabu vingi sana. Hiyo tumesikia ni jambo la kwanza. Ili tubarikiwe lazima tufanye nini? Tusikie sauti ya Bwana, haleluya, na tutunze maagizo yake, haleluya, ili aweze kutuinua na tutabarikiwa mjini na mahali pale pengine. Shika hiyo. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Wagalatia. Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 3. Usomi wangu usome Wagalatia 3. Wagalatia 3:6 inasema nini?
Wagalatia 3 mstari wa 6, kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki.
Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu, haleluya, akahesabiwa haki. Yaani mambo yale Ibrahimu alifanya kwa Mungu, Bwana asifiwe, alimtazama akaona ni mtu aliye na moyo wake. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu alifanya mambo maaminifu na mazuri, Mungu alimbariki, na wakati alipombariki yeye akamfanya mwenye haki. Aha, 7 inasema nini?
Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Sikia, wale wana walio wa imani ndio wana. Sikiliza, mtazame mimi. Wale walio wana wa imani. Walio nini? Kumekuwa usiku hauna kitu, na usiku imeingia, na unajua unaenda kwa watoto wako na unafanya kitu chochote, lakini hujali kwa sababu ndani yako kuna nini? Kuna imani ya kwamba hata kuwe usiku bado tu. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilifanya biashara toka asubuhi mpaka saa 12 sijapata kitu chochote. Amen. Ikaenda mpaka saa 12:30. Sasa nikasema acha niende nyumbani, siku hiyo imepita. Lakini ninajua Bwana, siwezi lala njaa kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Nikateremkia njia hii ya inaitwa nini hii hoteli iko pale juu? Bwana asifiwe. Anyway, kuna hoteli iko hapo baada ya hii Kinamba, mnajua Kinamba petrol station? Kuna hoteli iko hapo inaitwa nini? Waterback. Ndio. Wakati nilikuwa nateremka, mimi niko na video zangu nimebeba hivi, nikakuta wazungu. Wazungu wale tukasalimiana nao. Wakaanza kuniambia Bwana asifiwe, nikawaambia asifiwe. Akaniuliza umeokoka? Ndio. Unaweza kutushuhudia? Nikawashuhudia. Nilipowashuhudia wakaniuliza video ni pesa ngapi? Ile roho ya tamaa. Na unajua video nilikuwa nauza 250, nikawaambia 500. Akasema nipe tatu. Ngapi? Nikawapa tatu, shilingi 1500. Mtu aliyeshinda toka asubuhi anaenda nyumbani, Mungu anambariki. Kwa hivyo ile imani yetu, haleluya, ndio inatufanya tuwe wana wa nani? Wa Ibrahimu. Aha, 8.
Na mstari wa 8, na andiko kwa vile lilivyonena tangu zamani, Kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Sikia, Bwana asifiwe. Hawa kwa sababu ya imani, Bwana asifiwe, tulihubiri ama ilihubiriwa watu wa mataifa habari za Ibrahimu. Nao waliokuwa na imani yale waliohubiriwa wakabarikiwa kwa sababu ya hiyo imani. Inasema ndio naandiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu awahesabia haki mataifa kwa sababu ya imani. Ilihubiri Ibrahimu habari njema ya kwamba huyu mtu alifanya vizuri, huyu mtu ni mzuri, huyu mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wanakusifu kwa sababu wameona vile unafanya. Watu wanakusifu kwa sababu ya vile mmeona. Watu wanakusifu kwa vile wamekuona. Walimtangaza Ibrahimu kuwa mtu ambaye ni mtu aliye na matendo mazuri, na kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Ni nani mwana wa Ibrahimu hapa? Mwana wa Ibrahimu. Kama wewe ni mwana wa Ibrahimu, baraka hizi Mungu alisema lazima zikupate.
Amen.
Lazima zifanye nini?
Zinipate
Zikupate mjini na zikupate nini? Na kuanzia sasa mahali umekaa, baraka hizi ziandamane pamoja nawe.
mashambani. Amen.
Hiyo laana uliwekelewa na iondoa katika jina la Yesu. Hawa walisema hautaendelea, ninakemea katika jina la Yesu. Kuanzia sasa wewe ni mbarikiwa. Bwana asifiwe. Kuanzia sasa wewe ni mbarikiwa. Hao wanaosema hauna hata, Bwana asifiwe, wanasema huna kitu, siku moja utatembea kwao, wewe ni mtu mkubwa, unasimamisha gari pale unaondoka. Mama akikuona hivi anashangaa. Ndugu yako aliyesema hauna kitu anastuka. Wale wa mjini wa kijijini kwenu walikuwa wanasema huyu hataendelea, hata kuolewa hataolewa, unashuka na kitoto umeshika mkononi. Hao watu watashangaa na kusema kwani alifanya nini? Sio kufanya nini, ni baraka za Bwana, ni baraka za Bwana, ni baraka za Bwana. Haleluya. Ulikana Bwana anasema, Bwana asifiwe. Nisikia watu wakisema kuna wanawake wa kuleta mali nyumbani na kuna wanawake wa kuondoa zile zilizoko nyumbani. Nasema wewe uwe wa kuleta mali nyumbani, uwe wa kuleta baraka nyumbani. Mahali umeolewa lazima Bwana athibitishe yuko pamoja na wewe. Na kwa sababu hii ni ahadi ya Bwana, alisema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Moyo wangu unasikia kujenga ya ghorofa. Moyo wangu unasikia kuitwa mtu mkubwa. Moyo wangu unasikia kupewa heshima. Moyo wangu unasikia kila mahali nitakapopita watu watanitamani kwa sababu nabeba baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Hey, ni wakati umeamua. 9 inasema nini?
Mstari wa 9, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani.
Sikia hiyo. Bwana asifiwe. Hao wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu. Nimuraigua. Hata zikimalizwa zote, zimalizwe zote na nini? Si shetani anakujaga anasema huyo dada, huyo pasta, huyo ndugu ni kwa sababu ya ile mali umempa, kwa sababu unamlinda. Hata wakiondoa zote. Mwambie mwenzako hata zikitoka zote, hata kama unalala njaa, hata kama huna nguo nzuri, hata kama huheshimiki, zimeenda zote, Bwana atakubariki mara mbili ya ile uliyokuwa nayo. Atafufua baraka ndani ya maisha yako na watu wote watajua we ni mbariki. Sasa tufanye nini? Tusikie sauti ya nani? Na tutunze maagizo ya. Wacha sarakasi ndani ya kanisa.
Bwana asifiwe. Sarakasi hazitakuinua wala kukupeleka popote, lakini shika neno la Mungu na ulijaribu. Kama baraka zinakujaga kwa sababu ya kutoa, toa, ungoje majibu. Haleluya. Kama baraka zinakujaga kwa sababu ya kupeana mtoto, mpeane, majibu yakuje. Lakini utakuta mama wa Afrika wanasema karodho mtoto, karodho ati mtoto. Bwana asifiwe. Lakini Ibrahimu aliweka wazi kila kitu. Aliweka wazi kila kitu. Na ndio maana alibarikiwa. Bwana asifiwe. Twende Waefeso 1 tafadhali. Nazungumza habari ya nini? Yeah? Amen. Nazungumza habari ya baraka zile ambazo Mungu anatubariki nazo kwa upendo mkubwa. Bwana asifiwe. Kwa upendo mkubwa kabisa kabisa kabisa. Waefeso 1:3.
Waefeso 1 mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Bwana asifiwe. Atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Kwako usiende uchi tena. Watoto wako wasiende uchi tena. Watoto wako warekebishwe warudi salama. Hata bwana yako asiende uchi. Rali mbarikiwe na Bwana. Hata kama mliteseka, kuanzia sasa mambo yabadilike. Mwambie mwenzako mambo yabadilike. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mambo yabadilike. Sisikii mkisema. Iya, mambo yafanya nini? Na ninaomba Mungu kwanza abadilishe kwangu. Bwana asifiwe. Neema ya Bwana ishuke kwa maisha yenu. Hii habari hauwezi kuipata mahali pengine, lakini nakupa kwa sababu Bwana ameona unastahili nikupe, ya kwamba kuna baraka za Mungu zinapelekanaga na watakatifu na zinafanya wabarikiwe. Haijalishi we ni mtu wa aina gani, mwembamba ama mnene, kabila yoyote itakayonyenyekea mbele za Bwana lazima Mungu ambariki. Mara ingine tunatumia jasho, tunatumia tabu, tunatumia uzito ili tupate baraka zetu, na mara ingine hata hizo baraka hatupati, lakini nategemea neno la Bwana likiwa ndani yetu, baraka zitajileta zenyewe. Mwambie Baba Jogona, kuna baraka zinatafutaga mtu, kuna baraka zinafanya nini? Na mimi naomba hizo Mungu anipe. Sina, lakini naomba Mungu anipe baraka. Irathimo iria icaragia mundu, baraka zile zinamtafuta zinamtafutaga mtu, zinakuja mpaka nyumbani, zinakuta Jeff, zinamwambia Jeff, umeishi hapa, wacha nikuinue sasa. Ni baraka zinatafutaga nani? Mtu. Bora uwe tu safi mbele za Bwana, zinakutafuta. Zinakutafuta. Zinafanya nini? Ile kitabu tumesoma 28 ukiteremka hapo chini inasema wewe hautakopa tena, lakini wewe utakope. Kuanzia sasa usikope tena. Bwana afanye wewe ukopeshe. Bwana asifiwe. Kuna watu unaweza ambia hivyo na huwezi kusikia akisema amen, maana amezoea ile kawaida. Na mimi sisemi kawaida, nasema nikiwa katika roho wa Bwana ya kwamba hautakopa tena, utakopesha. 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 Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio ujue Mungu anakupenda, hautaolewa kiholela. Msiseme hiyo. Hamutaolewa kiholela. Na nyinyi mliolewa hamutakaa kiholela. Mtakuwa watu wenye maana.
Wakina Waiguru hakuna kitu walifanya. Bwana asifiwe. Wewe ulio nyumba ya Mungu ni zaidi yake. Amen. Baraka za Mungu uzijue, ziandamane pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Hata yule MC wetu hapa, Bwana asifiwe. Anataka kuchaguliwa, si ndio? Hata pengine si mpango wake. Kuna mambo mengi yameharibika ili yawe mahali hapo, lakini Bwana atamrejeshea mpaka wale watu walisema wanyamaze na wafungwe midomo. Amen. Haleluya. Alitembea miguu sasa. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Watamuona na gari. Maana kuna baraka zinatafutaga mtu, na mi naomba ziwatafute, naomba ziwatafute, naomba ziwatafute. Hebu tuende Methali 10, tusome Methali 10. Naendaenda mbio mbio. Methali 10 aya yake 6 inasema nini?
Methali 10 mstari wa 6, baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu.
Bwana asifiwe. Baraka huwa zinapelekana na wewe. Simwambie mwenzako, kumbe wewe ni mbarikiwa na tunakaa na wewe hapa. Kumbe wewe ni mbarikiwa. Aiya, kumbe wewe ni mbarikiwa na tuko na wewe hapa tu. Na kuona kama mtu wa kawaida. Wewe, baraka za Bwana zinakaanga juu ya nani? Lakini mpumbavu, inasema mpumbavu.
Bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu.
Bwana asifiwe. Ile jeuri, yani tuseme ni nini? Kiburi. Jeuri ama kiburi ndio kinakataza watu wengi baraka zao zifunguke. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa naomba milango iliyofunguka kwa Wakristo yote ifungwe. Amen. Yote Mungu afungue mlango wa baraka. Moja tu afungue mlango wa nini? Lakini hizi zingine zote zifu. Bwana asifiwe. Ufunguliwe mlango ya nini? Ya baraka peke yake ije kwako. Uanze kuona barabarani una smile, nyumbani kwako una smile, hata watu wanakupa jina mpya, yule mkeni, yani mkeni. Wanampa jina gani? Eh? Makemia. Sisikii vizuri. Makena. Kuna neno kama hiyo kwa Kiswahili kweli? Liko. Kwa Kiswahili hakuna neno kama hilo, lakini kwa Kikuyu labda unajua Kikuyu na mambo mengi. Yaani wanakuita mtu wa kufurahi, mtu wa furaha. Sasa najua nyinyi vijana hamtakuwa mnaenda serious barabarani. Jaribu kucheka kidogo, hata watu waulize huyu kijana ametoka wapi. Na wewe mama, hata kwenda serious, jaribu kucheka kidogo, watu wanasema hai, huyu mama namna gani? Bwana asifiwe. Maana wewe ni Makena, Makena. Makena. Bwana asifiwe. Tulikuwa na jamaa mmoja tunamuita Mukengi. Mukengi yani maana yake, Bwana asifiwe. Nani anajua Mukengi maana yake ni nini? Eh? Ni nini? Kushine. Yeah. Yeah. Bwana asifiwe. Mnajua Musa alipotoka milimani alikuwa amevalishwa ile nini? Inaitwa utaji, kwa sababu angetoa nini sura yake namna hii ilikuwa inang'aa mpaka watu hawawezi kumuona vizuri. Eh? Unaona? Sasa Mungu akuvalishe hiyo kushine. Amen. Bwana asifiwe. Mimi ningeipokea kwa baraka na makofi mengi. Bwana asifiwe. Akupe hiyo kushine. Kama vile unaendaga kwa kioo.
Unajiangalia kama uko sawa, akupe kushaini. Bwana asifiwe. Usionekane kama vile kioo. Unajua wanasemaga kioo ili mdanganya shosho. Sasa kioo isikudanganye, lakini barabarani ukitembea wanasema huyu ni mtu wa kushaini. Hauwezi shaini bila baraka za Mungu. Na ndio unasikiaga wanasema baraka za Mungu hazina majuto, kwa sababu ni baraka za ajabu. Sasa Biblia imetuambia nini? Imetuambia ya kwamba, imetuambia nini? Imetuambia baraka humkalia mtu kichwa, bali mpumbavu, bali jeuri hufunika kinywa cha mpumbavu. Bwana asifiwe. Haya, chini 7 inasema nini?
Mstari wa 7, kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka, bali jina la mtu mwovu litaoza.
Kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka. Amen. Huwa na baraka. Ai, kwani nani dada alienda wapi? Ai, kwani ndugu alienda wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwani nani alienda wapi? Unawakumbuka watakatifu, baraka zinakukujia. Kwa hivyo kuna njia nyingi za kupata nini? Baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Mwanzo 12:1. Hii yote nisikize tu kwa sababu nitafuta kwa ajili, nilijaribu kumwomba Mungu kwa ajili yako tupate haya maandiko. Mwanzo 12 tuanzie 1, inasema nini?
Mwanzo 12 kuanzia 1. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya Ibrahimu kukubali kuondoka. Yeah? Mimi nasema uondoke kwenye misingi yako. Ondoka kwenye misingi. Ondoka kwenye misingi yako. Ya kina babu, ya kina nyanya, ondoka, ufunguliwe katika jina la Yesu. Ondoka kwenye misingi yako ili Mungu akubariki. Ili Mungu afanye nini? Ibrahimu alibarikiwa, na baada ya yeye kubarikiwa akawa baraka za wengi. Bwana asifiwe. Nyanyua mkono wako namna hii wa kulia. Nasema hiyo mikono ibarikiwe, ibariki na wengine. Mikono hiyo ibarikiwe na ibariki wengine. Jina la Bwana litukuke. Haleluya. Maandiko haya ni mengi, sioni kama hebu Isaia 1 inasema nini? Isaia 1:19. Ibrahimu alikubali akabarikiwa, naye akawa baraka kwa wengine. Isaia.
Isaia 1 mstari wa 19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga.
Bwana asifiwe. Kama mtakubali mtakula mema ya hii, maana Bwana atawamwagia baraka. Sasa mambo mazuri yataanza kuonekana. Nyumba uliokuwa unasumbuka kulipa sasa utalipa. Bwana asifiwe. Chakula kile ulikuwa unakula kwa tabu sasa kitakuja chenyewe. Jirani yako atakuletea. Jirani yako atakuletea. Bwana asifiwe. Jirani yako atakuletea. Kuanzia sasa jirani yako atakuletea. Na hii usichukulie ya kawaida. Jirani yako atakuletea. Bwana asifiwe. Atakuletea chakula kwa sababu Mungu anataka ukule mema. Amen. Bwana asifiwe. Hata ukiona Mungu amekubariki pengine na 500, hebu pitia kwenye kabucheri. Bwana asifiwe. Nunua hata kanusu. Ukitengeneza unapokula imbaga wimbo mpya. Amen. Baraka za Mungu. Lakini sio unabana, unabana, unaenda kula kadhalika 20. Bwana asifiwe. Alafu unaenda kwa hoteli unamwambia nipe supu.
Nimeishi kwa hiyo, mimi nimeishi kwa hiyo. Ati nipe supu na ukatakate chapati mbili. Na kwa sababu mwenye hoteli anataka chapati ziishe, anakuwekea kasupu. Bwana asifiwe. Ingia sasa huko ulikokuwa unakula hiyo, unamwambia wewe niwekee chapati nyama na nyama iwe ya kuku. Nashangaa, kwani imekuwaje? Ni baraka za Bwana, tutaandamana pamoja na wewe. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Utakula mema. Sisi tumeambiwa tutakula mema. Hakuna shida tuko nayo, tutakula mema. Katana na shetani, tutakula mema. Kila mahali tunapita Bwana atatupa mema. Tunaambia mkimbieni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atafanya nini? Atawakaribia. Tutakula mema katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tutakula mema. Amen. Tutakula mema. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa na hifadhi wakati huo nilikuwa napata pesa za kubangaisha. Hebu mwambie mwenzako za kubangaisha. Maana yake ni nini? Kubahatika unapata tu pesa. Naweka, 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 zinafika kama 500. Typhoid imeingia. Unakula zote. Sasa nikasema sitakuwa naweka, nitakuwa naingia hotelini na kula. Hata siku moja nilikuwa natembeza vitu. Mimi nimejifunza mambo mengi sana. Nimetembeza vitu, njaa imeniuma, niko na shilingi 30 mfukoni. Njaa imeniuma. Nikafikiria hivyo nikasema, hizi pesa Mungu anasema amenipa, hizi niko nazo 30, ni za nini? Nikaingia hotelini. Nikaitisha tena niliitisha nikaacha zote zimefanya. Na wakati huo mali yangu yote nimeweka kwa meza. Mimi naendelea kukula. Mara nikaona mtu ananiuliza, hii unauzaga pesa ngapi? Akuja mwingine tena, hii unauzaga pesa ngapi? Nani anaweza kujua nilitoka na 1600? Kumbe ile 30 ilikuwa imefunga. Ilikuwa imefunga nisikule mema. Toa ulizo nazo, Mungu atakubariki. Na sisemi ile wanasemaga ati toa. Sisemi ununue kifyagio ama mchanga, ni umtolee Bwana naye Mungu afuate. Amen. Nilikula tu na nikabarikiwa. Waibrania 6:13. Najua tumezoea kukaa siku nyingi na mafundisho. Sasa ukiona mafundisho ya pastor aligeuka, na yeye ni kugeuka amefanya nini? Kabisa.
Waibrania 6 mstari wa 13. Kwa maana Mungu alimpa Ibrahimu ahadi kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe, na kumwapa aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza.
Bwana asifiwe. Ibrahimu hakukuwa na mkubwa ama aliyetenda vizuri kuliko yeye. Bwana asifiwe. Na ndio Mungu akasema huyu nitabariki na nitamuongeza. Hakukuweko na mwingine. Lakini sasa nafikiri iko. Hebu mwenzia mwenzako iko. Na ninafikiri iko kanisa la CFF Ronda. Au dogi wana hinya. Sema yupo. Bwana asifiwe. Ibrahimu hakukuweko mwingine aliyefanya vizuri ama mkubwa kuliko yeye. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini sasa sema na mdomo wako ukimwambia mwenzako, lakini katika CFF Ronda yupo. Alafu wewe unaambiwa maneno hayo unamuuliza ni nani? Na wewe sema ni mimi. Si useme na nguvu. Ni mimi. Ni mimi. Hata kama nakula tabu ya aina gani, nashikaga moyo wangu namna hii, nasema sitakufa kabla sijakula mema. Na haitakuweko. Tuinuliwe na Bwana na tubarikiwe na Bwana. Baraka zitatutafuta.
Nitafanya nini? Aha. Hebu tusome Mwanzo haraka haraka. Tusome Mwanzo haraka haraka. 12:15.
Mwanzo 12 mstari wa 15. Wakuu wa Farao wakamwona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao.
Tafadhali, tafadhali, Mwanzo. Ni Mwanzo unasoma? Ya. Ngoja nione. Mwanzo 22. Aha, 5. Mbona hii inazungumza tofauti? Mwanzo 12. Hebu Mwanzo 22. Unasoma 22. Soma 22 aya yake 15.
Mwanzo 22:15. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee.
Yes. Aha.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Bwana asifiwe sana. Hii ina maana Ibrahimu hakumzuia Mungu kitu. Eh? Hebu uliza mwenzako, kuna kitu unazuia mbele ya Mungu? Bwana asifiwe. Kuna kitu unamzuiaga? John, kuna kitu unazuiaga kwa Mungu? Kama hakuna kitu unamzuia, Bwana amesema kwa sababu ya kutokuzuia na kwa sababu umekuwa mwaminifu, kukubariki atafanya nini? Kukubariki atafanya nini? Na hakika atakubariki, hata kukuzidisha atafanya nini? Inamisha uso wako, mwambie Bwana kuanzia leo aanze na wewe upya.